Leo historia imeandikwa hapa kata ya Mwawaza, wilaya ya Shinyanga mjini. Wananchi wamekusanyika kushuhudia tukio adhimu, uzinduzi wa maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi wana Mwawaza leo tumeazimia kwa niaba ya wilaya ya Shinyanga mjini, tukiwa kwenye uzinduzi wa kampeni, uzinduzi wa miaka 48 ya CCM, kwamba leo sisi tumetoa tamko la kuipongeza halmashauri kuu na kamati kuu ya CCM na mkutano mkuu maalum wa taifa uliofanyika tarehe 17 mpaka tarehe 19 2025, kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye awe mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi na Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kule Zanzibar na Daktari Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Piga makofi na vigelegele.
CCM, chama kilichoasisiwa mwaka 1977, kinaendelea kuwa nguzo ya maendeleo ya taifa letu. Na hapa Shinyanga maendeleo yameonekana dhahiri, wananchi kazi iendelee.
Ndugu zangu wana Mwawaza, tusipofika mahala tukakiamini Chama cha Mapinduzi, mimi najua wapo vitakuja vyama vingi vitaomba. Ni kama ambavyo tumejionea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hao lazima tuwe nao, ni rafiki zetu, lazima wao wanatutia joto kidogo na wanaona yale ambayo yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Ninyi wenyewe ni mashahidi, huu umeme tunaouona tu hapa hapa, wala tusiende mbali sana kuona jinsi ambavyo serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ikiwa na wabunge wake, tukiwa na Mheshimiwa Patrobas Katambi, tukiwa na waheshimiwa madiwani hapa Mwawaza akiwepo ndugu yangu Kwabi, umeme huu tunaona. Hatukuwa na huu umeme kuanzia 20 kurudi pale nyuma, lakini leo tuna umeme sasa unakwenda kwenye vitongoji vyote vinakwenda kuenea. Fike mahala tuvae miwani ambao kama tunaona ni kama hatuoni, lakini wazi kabisa kama una macho yanaona. Zahanati iko hapa, shule ya sekondari iko hapo, shule ya msingi iko hapo. Leo ndugu zangu wana Mwawaza, ninyi mnajua tulipokuwa tunafungua mashule, leo ni tarehe 29 tumefungua shule nafikiri kama wiki mbili hivi. Tungekuwa humu tunatafutana namna gani tukafanye michango ya kuhakikisha kwamba tunajenga madarasa. Tulikuwa tunatafutana ni namna gani tukafanye kuhakikisha kwamba madawati yanakuwepo. Hebu naomba mniambie wana Mwawaza, mniambie tu wala msifiche, maana mimi ndio mwenyekiti wa chama wilaya. Inawezekana kuna vitu vinafanyika vikawa viko kinyume. Mniambie ambaye amekwenda kutoa michango pale shuleni kwa ajili ya watoto kuingia darasa la kwanza. Mniambie. Inua mkono juu useme mimi hapa mwenyekiti wameniambia michango kadha wa kadha. Yupo? Yupo? Sambamba na hilo niambie sekondari waliokwenda kuanza form 1. Ni nani ameambiwa apeleke michango tofauti na shule, tofauti na uniform pamoja na madaftari? Nani ameambiwa apeleke michango ya kujengea labda kitu chochote pale shuleni? Nani? Yupo? Sasa kama hawapo, kwa nini msiendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi? Maana sisi Chama cha Mapinduzi tumetoa ilani ambayo imeelekeza vitu vyote hivyo, kwamba tunataka watu, wananchi wetu, mashule, mabarabara, umeme, maji, vyote hivyo viwepo. Na ilani hii imekwenda kutekelezwa kwa asilimia karibu 100. Ndugu zangu, nataka nikwambie tu, hata sisi tuko hapa. Naomba mtu ambaye kabisa anasema kwamba yeye nyumbani kwake ameisha jitosheleza kwa 100%, kwamba mimi kunapokucha, yani sihitaji fedha, sihitaji labda yani nimesha jitosheleza kwa kitu chochote. Miongoni mwetu hapa wana Mwawaza, inue mkono juu. Yupo? Sasa fikiria wewe una kaya yako pengine na watu watano. Mimi kwangu nina kaya sasa hivi watoto wote ni wakubwa, nimebakia na wajukuu wawili pale nyumbani. Tuko watu watatu tu, watu wanne, mimi na mke wangu na wajukuu wawili na mfanyakazi, tuko watu watano. Lakini kila kunapokucha sasa hivi nikirudi tu ananiambia baba, ulisahau kuja na mkate. Kukicha asubuhi nikienda tu hivi, baba, sukari imefanyaje? Imeisha. Ni kaya ya mtu mwenye watu wangapi? Watano. Sasa niambie Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye anashughulika na watu milioni 60 na ngapi? Na moja. Hebu tumpigie mama kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Amefanya mambo makubwa mno. Na mimi niwaombe wana Mwawaza, yani hatuna zawadi nyingine ya kumpa, hatuna fedha za kumpa, hatuna kitu chochote cha kumpa, Isipokuwa ni kwenye dirisha lile la kura, lile boksi lifanye nini? Lijae. Lifanye nini? Lijae. Na ndiyo maana tulikuwa kwenye mkutano mkuu maalum kama mmesikia, kwa azimio la pamoja tuliposomewa ile taarifa ya utekelezaji kwa kipindi cha miaka 4 ambacho Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwepo madarakani pamoja na Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi kule Zanzibar. Tuliposomewa ile taarifa, sisi wajumbe wa mkutano mkuu maalum tulisema tuna haja gani tena ya kuanza kusema kwamba tuanze kuhangaika na watu wengine wakati mama ameisha piga mwingi, ameisha toshereza na taarifa imejitosheleza na sisi wenyewe tumeona. Tukasema kwa kauli moja kwamba mgombea wetu atakayegombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni nani? Ni nani? Ni Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania bara, na kule Zanzibar ni Daktari Hussein Ali Mwinyi. Sasa ndugu zangu, Mheshimiwa diwani amesema unajua ingekuwa ni miradi ya kutafuta, wewe angalia tu mradi mkubwa wa kimkakati ukitoka hapa ni hatua kama ngapi? Nafikiri haifiki hata kilomita 1, ni kama mita 500. Tunaonana kitu gani? Bamayo. Tunakutana kitu gani tukifika hapo mbele? Standard gauge. Hiyo ni treni ya kisasa ambayo inakuja, ambayo unakuwa unatoka hapa unahesabu ni kama masaa 7 huko Dar es Salaam. Masaa 7. Uhitaji tena basi ya kushinda mule. Mara wakati mwingine unawaza madereva amesinzia, mnaanza kusukwa sukwa, mara imekwenda huku. Treni ya uhakika ya kiwango ambayo sasa hivi imekwisha kuanza kazi kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Sasa kama mama ametufanyia mambo makubwa hayo na tumeona sisi hata hapa wana Mwawaza tulioko mahali hapa, mimi niwaombe tu tuendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi, tuendelee kuwaunga mkono kama ambavyo nimesema kwamba uchaguzi uko mbele yetu. Tuhakikishe kwamba mama huyu tunampa kura za kutosha. Akina mama mnajua adha ya maji ilivyokuwa inawatesa, lakini mnaona hatua iliyofikiwa sasa hivi. Ndio maana nimewaambia kwamba unaweza ukasema mbona labda bado hapa barabara lina mabonde mabonde. Ndio maana nimeuliza kwamba ni nani nyumbani kwake ambaye ameshajitosheleza amekosekana. Na mimi nimesema mfano rahisi kwamba mimi tu, hata mimi kwangu kila kunapokuchwa, hata nikirudi tu jioni, matatizo na shida ziko pale pale. Ninaangalia ni kipi kipaumbele nianze nacho hatua kwa hatua. Sasa kama mama huyu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kufanya haya kwa kipindi cha miaka 4, tumuongezee miaka 5 tuone mabadiliko makubwa yatakavyofanyika katika taifa letu la Tanzania. Piga makofi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi niwaombe, sitaki kuwachosha sana. Nimekuja hapa kwa mambo mawili tu. Uzinduzi wa miaka 48 wa Chama cha Mapinduzi ambayo kiwilaya tumepanga kwamba tufanye hapa Mwawaza, ambayo ndio tunaifanya leo. Lakini pia kuja kuunga mkono tamko lililotolewa na mkutano mkuu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan akawe mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi. Na tumeisha maliza, yani tunasubiri tu dirisha lifunguliwe, taratibu za zinazofanyika kule, basi tusubiri siku ya kupiga kura na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lakini sambamba na hilo na Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye mama ameona kwamba awe mgombea mwenza. Unaona ilivyo bahati. Emmanuel Dr. Nchimbi anatokana Chama cha Mapinduzi, sasa anakwenda kuwa mgombea mwenza wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaona jinsi ambavyo CCM inazidi kutoa vyombo kila itwapo leo. Ndugu zangu, ni waombe wana Mwawaza, wacha watapita, watawaambia, muwasikilize wala msifanye fujo nao. Ni waombe wana CCM msifanye fujo nao, wacha watapita. Hata kama wanaeleza, wewe sikiliza, lakini ninachokuambia endelea kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Kwa miaka 48, CCM imekuwa muhimili wa maendeleo. Kutoka enzi za baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hadi sasa miradi ya maendeleo imekuwa chachu ya mabadiliko. Na ili kuhakikisha Shinyanga inabaki kijani na yenye hewa safi, viongozi na wananchi waliungana katika zoezi la upandaji miti. Kwa pamoja tunalinda mazingira yetu kwa kizazi cha sasa na kijacho.